Ndugu zangu, jambo hili la kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kwa kuwaombea maghfira, msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo lipo na tuliendelezeni kabisa na tulihimizeni, kwa sababu sisi binadamu kama binadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tukiwa si wakamilifu. Tuna mapungufu yetu ya kiubinadamu na makando kando yetu ya kiubinadamu tunayo, na ndio maana Waswahili, Waarabu wanasema alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu tu peke yake. Lakini masumia al-insanu insan illa bikathrati nisyan, hakuitwa mwanadamu kwamba bin Adam wenye wanavyosema, isipokuwa kwa wingi wa kusahau sahau. Hata makosa kuna makusudi na kusahau. Na ndio maana tunashuhudia Bwana Mtume Muhammad wakati anafanya mazishi ya kumzika moja ya watu wake aliyokuwa nao kipindi hicho pale kabrini, aliwaambia wale waumini waliokuwa wakizika kwamba istaghfiru li akhikum wasalu au wasalu lahu tathbit, mtakieni msamaha, maghfira ndugu yenu huyu aliyokufa tunamzika sasa hivi, bila kujali kwamba amekosa na madhambi au hana kosa. Kule kuwa binadamu lazima kuwa kuna makosa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoa maelekezo kuwaambia wale, ndio kutuambia sisi, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al, mtakieni msamaha ndugu yenu huyu marehemu na muombee kwa Mwenyezi Mungu kauli thabit, atakapokutana na malaika wakuuliza maswali, Munkar na Nakir watamuuliza maswali malaika. Kwa hiyo muombee awe yale maswali amesimama katika imani thabit na majibu yaliyokuwa thabiti ya sawasawa. Na pia atakapokutana na Mwenyezi Mungu siku hiyo ya kukabidhiwa kitabu au daftari la mema yake na makosa yake, pale Mwenyezi Mungu ambapo atatuambia ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako siku ya kufufuliwa na kusimama katika mahakama ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja atapewa daftari lake, kitabu chake, na ataambiwa soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, ya kutosha wewe kwa nafsi yako leo kutiwa hesabuni. Haya Mtume aliyajua kwamba safari ya kifo kupitia kabri ni marhala, na ndio maana marehemu anapozikwa, pale anaposomewa usia marehemu, sema hii ni nyumba, yani anaposomewa usia marehemu na wale waliokuwa hai, hii ni nyumba katika nyumba za mwisho katika maisha ya duniani, na ni nyumba katika nyumba ya mwanzo katika maisha ya akhera. Kwa hiyo amebadili, mtu akifa anabadili maisha, anaachana na maisha aliyokuwa akiishi na wenzake waliokuwa hai, anaiacha nyumba yake, vitu vyake, mali zake, wahalu majara, Anaanza nyumba ya kwanza ya kaburi katika nyumba za akhera. Hadha awwalu manzilin min manazili al-akhira, hii ni nyumba ya mwanzo katika nyumba za akhera, unaianza sasa wewe marehemu. Wa akhiru manzilin min manazili dunya alfania, na ndo nyumba ya mwisho katika nyumba za dunia, dunia yenye kumalizika. Kwa maana dunia si mahala, duniani si mahala pa kudumu milele. Ndio sababu Mtume akawaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit, mtakieni maghfira ndugu yenu, safari anayoianza sio nyepesi kama mnavyozania. Manake sisi tunaona kufa ni jambo jepesi, ndio maana watu wakikaa kwenye kifo wala hawana huzuni, wanazungumza tu habari za kombe la Afrika, nani katolewa, Simba na Yanga, Azamu ilikuwaje, na hofu ile haipo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama aliliona mbali, akasema mtakieni msamaha ndugu yenu, fa innahu alana yusal, hakika hivi sasa anaingizwa katika masali interview.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo utaratibu wa kuwaombea amwat waliotangulia mbele ya haki ni utaratibu ambao ameufundisha Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
kupitia hadithi hii. Usilete maneno yako ukasema hapa walaysa lilinsanu illa masaa, walaysa lilinsani illa masaa. Hujaelewa. Kaa uelezwe hii aya, tafsiri yake, taawili yake, akhbari zake. Haya ni maneno ya ruksa ya Mtume. Istaghfiru, mtakieni, asinu litalabi, mtakieni msamaha. Lakini si Mtume Muhammad, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza faida ya kutakiana msamaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faida ya kutakiana msamaha, kuwatakia waliokufa, hata na sisi pale tunapoona tuna haja zetu, mambo yetu magumu hayaendi, mvua haziji, watoto hatuna, mali hatuna, ukame umekithiri, Mwenyezi Mungu anatuambia pia tufanyeni istighfari. Angalia Surat Nuh aya ya 10 mpaka ya 12. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, nikawaambia mimi watu wangu, mtakeni msamaha Mola wenu kwa yale mlioyakosea. Pengine dhiki zote, shida, hamna mvua, watu wanalalamika wapate watoto, hakuna pesa, ni kwa ajili mnafanya makosa, jinai, mnakoseana nyinyi kwa nyinyi, hamwarehemu waliotangulia mbele za haki, mnartakibul kabair, mnafanya madhambi makubwa makubwa na madogo, mnamsahau Mola wenu, kutotenda ibada, kutofanya sadaka na kutofanya khairati hizi na zile. Faqultu astaghfiru istaghfiru rabbakum, nikasema mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghafara, hakika yeye Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwingi wa kusamehe. Mkimtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika yale makosa yenu, yursili samaa alaikum midrara, itakuwa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kukuleteni mvua yenye kutiririka. Na ikiwa mna dhiki, mwataka pesa hamna, mwataka watoto hampati, wayumdidukum bi amwalin wa banin, Mwenyezi Mungu atakufungulieni kheri za kupata mali na nini na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na Mwenyezi Mungu atakujalieni pepo kwa ajili ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Mkalima mabustani makubwa makubwa mkapata, akakuleteni mito ambayo pengine wanyama hawana pa kunywa maji, umeme hakuna kwa ajili ya maji. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Tiba ni kumtaka msamaha nani? Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hili jambo limethibiti binafsi kitabi wa sunna.
Kwa nafsi ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin, jambo la kumtakia msamaha aliyekufa na aliyekuwa hai kujitakia msamaha yeye.
Sallallahu
Sijui tunaelewana? Yaani wewe uliokuwa hai nisikutakie msamaha kwa sababu wewe unaweza kutaka msamaha, lakini aliyekufa Mtume asema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Aya nyingine, Suratul Hashri aya ya 10, Suratul Hashri, huku huku kutakiana msamaha na kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa waliokuwa hai na kuwatakia msamaha waliofanya nini? Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yani baada ya wale wengine waliokufa, si tumekuja sisi. Yaqulun, wakawa wakiomba kwa kusema, kumwomba Mungu, wanasema hivi, rabbana ighfir lana, e Mwenyezi Mungu tusamehe sisi tuliokuwa hai, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe Mwenyezi Mungu, tunaombea msamaha ndugu zetu waliotangulia kwa imani, wamekufa hali ya kuwa ni waumini na ni Waislamu wa dini hii ya Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoileta kupitia Nabii Muhammadin, dini ambayo Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini, mfumo mzuri wa maisha unaopaswa mimi na wewe kwenda nao ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeyote mwenye kufuata mfumo usiokuwa Uislamu, maisha yasiyokuwa ya utaratibu wa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa na mfumo wake na hiyo dini yake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye siku ya mwisho atakuwa ni katika watu watakapopewa kitabu chao atakuwa amepata hasara. Ndugu zangu, nimeelezwa hapa kama walivyotangulia kusema, nilikuja hapa kumzuru yule bi mkubwa, mama yetu mkubwa, lakini alionipeleka nikiwa na timu yangu akiwepo pia mwenyekiti hapa ni mzee wetu naye ambaye tunamrehemu, 40 yake hii. Alikwenda na yeye ndiye aliyetia fatha pale kaburini, ndio tukaanza dua na kusoma Ikhlas kama alizotuambia Ustadhi Msafiri hapa tuzilete. Tulifanya Ikhlas 11, tukamwombea dua marehemu mke wake. Kumbe na yeye hana muda, kitaba muajjala. Lakini ndio kawaida, wapenda nao huwa wanafuatana, wapenda nao huwa ndivyo ilivyo, na hususwa wakiwa wote ni watu min ahli alkhair, katika watu wa khair. Ustadhi Miraji ananiambia ilikuwa watu wakitoka kwenda kumswalia Nabii Muhammad kwenye maulid au kwenye jambo wamepungukiwa, vipi jamani, mbona mwendi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sema gari haina mafuta. Ah, basi subirini. Ndivyo sivyo Saleh? Wanaenda kunong'ona haya 100,000 hiyo hapo kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Mungu anaona mbona nawachelewesha watu wangu, ngoja niwachukue haraka haraka. Sisi twalia tusikitika, eh? Lakini hapana, Mwenyezi Mungu amewatamani awape kile alichoahidi. Sisi tunaona Mungu, mbona umetukosea? Sisi tuwapenda wazazi wetu. Mungu anawapenda zaidi kwa yale mazuri waliomtendea Mungu. Hakuna mazuri kama kusaidia mambo ya Mungu. Siwezi nikataja mambo gani, nadhani mengi mmeyafanya hapa, mkichangia sadaka za misikiti, kujengwa, sijui kuchumba visima, kama walivyokuwa wakifanya kuwasaidia vijana wa madarasa, walimu, lakini misafara ya kutia mafuta kwenda kumswalia Mtume Muhammad. Waona dhania Mwenyezi Mungu anafurahishwa na anapendezwa. Kwa hiyo jukumu letu sisi tuliobaki nyuma tuwe wanafunzi wa kutenda kheri kupitia wazee wetu hawa. Lakini Waislamu ni kuhusieni, tuishini vizuri.
Tushikamane kama hivi mnavyoona tumekutana hapa. Huu ni umoja mzuri sana. Makando kando yetu, tofauti zetu katika mambo kama haya tuweke pembeni, na haya ndiyo maagizo ya Mungu katika kitabu ambacho tunajifaharisha sisi Qur'an, kwamba hatuna sheria bora kama kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na kitabu hichi kinatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni, shirikianeni katika kutendeana wema na kumcha Mungu, katika kutenda wema na kumcha nani? Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msishirikiane kusaidiana katika kufanya madhambi, kukorofishana, kukatana udugu, kususiana, kufarikiana, kufanya mengine mengi, kuzini, kuiba, kudhulumu. Msisaidiane ala alithmi waludwan, na kufanyiana uadui. Kwa nini Waislamu mgombane? Hivi kweli kuna haja ya muumini na muumini kugombana, kutoelewana? Kuna haja ya Muislamu kwa Muislamu wenzie kugombana? Kuna haja ya mwalimu na mwalimu kutoelewana? Kuna haja ya imamu na imamu kutozo? Kuweni waja wa Mwenyezi Mungu kitu kimoja. Super power ya Uislamu mahala haiwezi kupatikana kama watu hawaelewani. Mtashuhudia wenzenu wanasonga mbele kimaendeleo, hao nyinyi mnakaa kuzungumzia mwalimu anakula pesa za sadaka, sijui akale wapi. Sijui tunaelewana vizuri. Imamu mmemwajiri kuwa imamu wenu, anawaswalisha na hamtaki aache swala hata moja. Huyu imamu anakwenda kulima saa ngapi? Anaenda kuuza genge saa ngapi? Nyinyi ndo mnatakiwa mumlee imamu wenu, mumwekee utaratibu wa zile sadaka. Huu ni mshahara 200,000 tunampa imamu Ustadh Fadhili, au 100,000 au 300,000, pia zitoshi. Lakini maimamu wenyewe wana zuhudi wenyewe hao akhera bwana. Ukimuuliza mwalimu yote akwambia, ah, bwana vipi, mbona wewe huna kipande kipando, mbona nyumba yako bwana imekaa inapiga sarakasi? Akwambia bwana, hii dunia tu, adunia sijnul mu'min wal jannatu lilkafir. Ndio hadithi zao nyingi hizi, au sio? Za zuhudi. Nyumba yake inapiga sarakasi, kimuuliza anakwambia dunia hii ni jela ya muumini, kwamba mimi muumini hii kwangu ni jela. Wal jannatu lilkafir. Lakini ndio hawa wanaye relax na dunia, magari makubwa makubwa, majumba ya kifahari, hawa ndio wanaona dunia kwamba ndio pepo. Sisi tunaona ni jela tu. Acha nyumba yangu ipige sarakasi, basi Mungu atanichukua nitakwenda kukuta hivyo Mungu alivyoniahidi. Lakini tuwawekeni walimu vizuri. Hawa walimu hawa ndio leo tukiwa tuna mambo yetu kama haya tunawahitaji, tuwaleeni. Sio tunaelewana vizuri? Na walimu muwe mnaishi vizuri na waumini wenu. Nyinyi ndio iwe chachu ya kuondoa migogoro na mifarakano, na ndio kazi ya Mtume aliifanya hiyo sallallahu alaihi wasallama. Msiwabague waumini wenu, wazee wenu, ishini nao, shikamaneni nao, takeni ushauri kwao. Na ndio maana Mtume hakuwatupa maswahaba kina Abubakar Siddiq, kina Umar al-Faruq, kina Uthman Dhin-Nurain, mpaka wengine wakaanza kupeana wake watoto wanaoleana ili udugu imarike zaidi. Lakini yote Mtume alikuwa akitaka mahusiano na mshikamano. Lengo ni nini? Dini ya Mungu iweze kwenda mbele. Tushikamane, tusigombane, tusifarikiane. Mkubwa amheshimu mdogo, mdogo naye amheshimu. Aliyesoma mwalimu anajua, basi amheshimu pia asiyojua naye. Huwezi ukapewa yote, kuna mengine umenyimwa. Mwenyezi Mungu kwa kumalizia ndani ya Qur'an anasema wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombane mtafeli. Mkifeli ile nguvu ya Uislamu mliokuwa nayo itaondoka, mtashindwa kufanya maendeleo, mikakati, mtashindwa kukaa pamoja. Lakini huo huo Uislamu katika swala, Unakufundisheni umoja, kwamba lazima muwe na amiri. Yule imamu anapokuwa mbele, nyinyi mmekaa nyuma huku mmefunga swala. Maana dini yetu bwana, inawezekana mtu useme naye uongee naye, lakini kwenye swala anakuja kupiga swafu hapa hapa. Nasimama naye uweze kumwambia wewe toka hapa. Au ukafungua swala ukasema ni siri limenifuata kwenye swala yangu hapa. Uislamu hauna hiyo. Ile maana yake ni umoja, mshikamano. Kule Maka kule Mungu haangalii vyeo katika ibada ya hija. Uwe mfalme, uwe malikia, uwe raisi, uwe waziri, uwe nani, mnapofika pale Maka kwamba watu wote mnavaa vazili, nguo za ihram, na mnachanganyikana wanawake, wanaume, watoto, wavulana, wasichana. Sehemu hii kule inaangaliwa dini na imani na kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kumwitika Mungu tu, labbaika Allahumma labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Tuishi vizuri, tushikamane ili tuujenge Uislamu wetu na tuimarishe Uislamu katika sehemu hizi ambazo hazina Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.